Zote mafanikio yamejificha katikati ya maumivu makali, ila wanaovumilia maumivu hayo ndio wanaofanikiwa. Wanafanikiwa ni akina nani na wanafanikiwa kwa namna ipi? Iweje waweze kuvumilia maumivu ya mafanikio? Ni vitu gani hasa vinavyowashawishi watu wavumilie maumivu ya mafanikio? Siri zote hizi utazipata ndani ya Joakim Work Production. Majibu ya maswali haya yanapatikana kwa undani zaidi kupitia makala hii ya Tambua Nafasi Ulionayo katika Maisha Yako. Utayapateje na itakusaidia nini? Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Tambua Nafasi Ulionayo katika Maisha Yako. Leo nitakwenda kukuambia vitu vitatu muhimu vitakavyomfanya mtu aweze kuvumilia maumivu ya kuelekea kwenye mafanikio yake ya kimaisha. Sababu hizo zinaweza zikawa pia ni njia ambazo zinaweza zikamfanya mtu aweze kuvumilia maumivu ya mafanikio. Njia au sababu ya kwanza ni kutambua nafasi alionayo katika maisha. Kwa nini watu wanavumilia maumivu ya mafanikio? Au ni njia ipi ambayo watu wanaweza kuvumilia maumivu ya mafanikio? Njia ya kwanza na ya msingi kabisa ni kutambua nafasi ulionayo katika maisha yako, au ni kwa sababu watu wametambua nafasi walizonazo katika maisha yao. Lakini pia ni njia ya pili ambayo mtu anaweza kuvumilia maumivu ya mafanikio. Ni sababu ipi ambayo inaweza kumfanya mtu aweze kuvumilia maumivu ya mafanikio? Ni kuitetea elimu baada ya kuhitimu masomo yao. Watu wanavumilia maumivu ya mafanikio kwa sababu wako katika hatua, wapo katika process ya kuzitetea elimu zao mara tu baada ya kuhitimu masomo yao. Lakini sababu ya tatu au njia ya tatu ambayo mtu anaweza kuvumilia maumivu ya mafanikio ni kujitengenezea connection katika maisha. Yes. Twende sambamba kuanzia mwanzo wa makala hizi na ni kupitia Joakim Work Production. Sasa leo tutakwenda kuchambua sababu au njia mojawapo baada ya nyingine, na njia zote hizi ni makala full. Twende taratibu kabisa tuweze kujifunza kwa undani zaidi. Sababu au njia ya kwanza ambayo tumeisema ambayo inaweza kumfanya mtu aweze kuvumilia maumivu ya mafanikio, au ni njia ipi ambayo inaweza kumfanya mtu aweze kuvumilia maumivu ya mafanikio? Njia ya kwanza tunasema ni tambua nafasi ulionayo katika maisha yako. Hata wewe pia unaweza ukavumilia maumivu ya mafanikio yako kwa hatua ya kwanza kabisa, hatua ya awali ya kuweza kutambua nafasi ulionayo wewe katika maisha yako. Hii ndio makala ya msingi na ni msingi wa makala zote zinazopatikana ndani ya Joakim Work Production. Kwa hiyo mtu akielewa makala hii itakuwa ni rahisi zaidi kuelewa makala zingine zitakazofuata kama tulivyoziainisha pale mwanzoni. Zipo makala tatu na kila makala ina ngazi zake. Huwezi ukazipata zote kwa pamoja, kila mtu atazipata kulingana na ngazi aliyopo yeye. Makala inaitwa Tambua Nafasi Ulionayo katika Maisha Yako. Ni makala maalum kwa wanafunzi kuanzia kidato cha tatu na kuendelea. Kama nilivyosema kuwa hii ni makala ya msingi kabisa. Kwa hiyo ili mtu aelewe makala zingine anapaswa kwanza kuifahamu makala hii. Kwa kulitambua hili, Joakim Work Production tunazitembelea shule za sekondari ili kuweza kuelimisha wanafunzi kwa njia ya kwanza ambayo ndio ya msingi katika maisha ya mtu. Bado tunapokea mialiko mbalimbali kwa ajili ya kuzitembelea shule za sekondari nchini kwa lengo la kuelimisha wanafunzi waweze kutambua nafasi walizonazo katika maisha yao. Hivyo ukiwa kama mdau wa elimu, mwalimu katika taasisi binafsi au serikali, unaweza kutuma mwaliko wako kupitia WhatsApp namba 0754465961 au 0788506096. Tambua nafasi ulionayo katika maisha yako. Kabla sijaendelea, naomba kwanza tuanze kuchambua cover la makala hii. Cover la makala hii pia lina picha mbalimbali kama vile daktari, mchomeleaji, mchezaji wa cricket, kuna picha ya adbini, mpira, picha ya ndege, taa au balbu, maua, trekta, mashua, telescope na nyundo. Na picha zote hizi zimebeba maana kubwa kabisa katika makala hii ya Tambua Nafasi Ulionayo katika Maisha Yako. Sehemu za makala hii zipo kama ifuatayo. Sehemu ya kwanza kabisa tunasema ipi ni tofauti kati ya nafasi ya mtu katika maisha na nafasi ya mtu katika jamii. Yes, ni lazima uweze kutofautisha pia kuna nafasi ya mtu katika maisha na nafasi ya mtu katika jamii. Watu wengi huwa wanavichanganya vitu kama hivi na matokeo yake huenda kufanya vitu ambavyo ni tofauti kabisa na vile ambavyo walikusudia. Lakini sehemu ya pili ya makala hii ni njia mbalimbali za kuweza kutambua nafasi ya mtu katika maisha yako. Unawezaje kutambua nafasi ulionayo katika maisha yako? Hii ni sehemu ya pili ya makala hii ya tambua nafasi ulionayo katika maisha yako. Lakini sehemu ya tatu inasema nini kifuate sasa baada ya mtu kuweza kutambua nafasi alionayo katika maisha yake. Sehemu ya nne inataja faida au umuhimu wa mtu baada sasa ya kutambua nafasi alionayo katika maisha yake. Zipo faida kadha wa kadha ambazo kama mtu atatambua nafasi alionayo katika maisha yake basi atazipata mtu huyo. Lakini sehemu ya nne ni hasara za mtu ambaye ameshindwa kutambua nafasi alionayo katika maisha yake kwa namna moja au nyingine. Zipo pia hasara za mtu aliyeshindwa kutambua nafasi alionayo katika maisha yake. Lakini pia nafasi sehemu ya nne ya mwisho na ya sita au tunasema uhusiano uliopo kati ya nafasi ya mtu katika maisha na jamii anayoishi mtu. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya nafasi alionayo mtu katika maisha yake na jamii ambayo mtu anaishi. Tambua nafasi ulionayo katika maisha yake. Nimeamua kuandika makala hii baada ya kugundua kuwa watu wengi wanashindwa kuchanganua kati ya nafasi ya mtu katika maisha na nafasi ya mtu katika jamii. Kushindwa kuchanganua haya kumefanya watu wengi kushindwa kutambua nafasi walizonazo katika maisha yao. Matokeo yake wengi wameshindwa kufanikisha ndoto na malengo walizojiwekea katika maisha yao. Wengi wamejikuta wakishikilia nafasi walizonazo katika jamii zao na kuachilia mbali nafasi walizonazo katika maisha yao. Jamii ni nini? Tumesema kwamba kuna tofauti kubwa kati ya nafasi ya mtu katika jamii na nafasi ya mtu katika maisha. Jamii ni watu wanaomzunguka mtu. Jamii ni watu wanaomzunguka mtu. Sasa ukitaka kujua nafasi ulionayo katika jamii yako, uliza jamii yako kwanza, kwa sababu vile jamii inavyokutazama ndiyo nafasi yako katika jamii. Je, jamii inamtambuaje mtu? Ili jamii iweze kumtambua mtu kwanza ni lazima awe na sifa zifuatazo. Yaani ili watu waweze kumtambua mtu ni lazima kwanza awe na vigezo ambavyo nitakutajia kupitia makala hii. Sifa ya kwanza ambayo mtu unaweza kutambulika na jamii ni lazima uwe na sura. Yaani haijalishi ni mbaya, imekaa irregular shape, imekaa kama nini, lakini lazima uwe na sura. Yaani watu ni rahisi kutambua kwa sababu wewe una sura. Ni rahisi watu kuzungumzia kwa sababu una sura. Lakini jambo la pili ambalo watu watakutambua wewe, watakutambua kupitia umbo lako. Kuna watu wembamba, kuna watu wanene, kuna watu warefu, kuna watu wafupi. Ni rahisi watu kukufahamu kwa sababu wewe una umbo. Lakini pia watu wanaweza kufahamu kupitia tabia zako. Kuna watu wana tabia mbaya, kuna watu wana tabia nzuri. Ni lazima watu watakutambua au jamii itakutambua kulingana na tabia ulionayo. Lakini vile vile jamii inaweza kumtambua mtu kulingana na umri alionao. Kuna watoto, kuna vijana, kuna wazee. Wanaweza kutambua watu au jamii yako inaweza kutambua kupitia umri ulionao wewe. Lakini vile vile kuna kipengele kingine ambacho tunasema ni rangi. Watu pia wanaweza kumtambua mtu au jamii inaweza kumtambua mtu kutokana na rangi alionayo mtu. Kuna watu weusi, kuna watu weupe. Ni lazima mtu awe na rangi maalum ambayo watu wanaweza kumtambua kupitia rangi alionayo yeye. Lakini vile vile sifa nyingine ya mtu ili aweze kutambulika na jamii yake tunasema ni hadhi au hali ya mtu. Kuna watu maskini, kuna watu wana uchumi wa kati, kuna watu wana uchumi mkubwa. Kwa hiyo ili jamii iweze kumtambua mtu ni lazima sifa hizi zilizoorodheshwa hapa uweze kuwa nazo. Ukikosa kimojawapo kati ya sifa hizi lazima kutakuwa kuna changamoto sehemu. Mtu yoyote ni lazima atambulike kupitia sifa hizi, na watu wanaomzunguka mtu au jamii humtambua mtu kutokana na sifa hizo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuitambua nafasi ulionayo katika jamii yako. Na ikumbuke kuwa nafasi ya mtu katika jamii ni dynamic, yani inabadilika. Kwa mfano, tabia inaweza kubadilika leo, inaweza kubadilika kesho, inaweza kubadilika, lakini umbo, umri pia unaweza kubadilika. Kuna watu leo wana miaka 10, lakini baada ya miaka 10 ijayo watakuwa na miaka 20. Kwa hiyo sifa au nafasi ya mtu katika jamii ni dynamic, inabadilika kulingana na wakati, inabadilika kulingana na hali ambazo mtu anakuwa anazipitia katika maisha yake. Sasa je, ipi ni nafasi ya mtu katika maisha?
Cha msingi ukitaka kutambua nafasi yako katika maisha ni kujitathmini wewe ni nani kesho, na ndio maana nikakwambia makala hii ni msingi wa makala zote zinazofuata hapa Joakim Work Production, na hii ndio njia ya kwanza ya kuweza kuvumilia maumivu katika safari ya maisha yako. Ukishindwa kutambua nafasi ulionayo katika maisha yako, ni ngumu sana kuweza kuvumilia maumivu yaliyopo katika maisha yako. Wengi wameishia kujiingiza katika majanga na matatizo makubwa yanayotokana na maamuzi mabaya au maamuzi yasiyo sahihi. Sababu kubwa si nyingine bali ni kushindwa kutambua nafasi walizonazo katika maisha yake. Kwa haya na mengine mengi, usite kuisoma makala hii, itakupa majibu mengi mengi zaidi. Nikutakie utazamaji mwema au usomaji mwema wa makala hii ya Tambua Nafasi Ulionayo katika Maisha Yake. Je, nitapata wapi makala ya Tambua Nafasi Ulionayo katika Maisha Yako? Makala hii inapatikana katika ofisi zetu zilizopo mkoa wa Njombe, Makete, Matamba, karibu na ofisi mpya za TANESCO. Pia unaweza kutumiwa mtandaoni au tunafanya online sales kwa kupiga simu namba 0754465961 au 0785060926. Sasa je, ni gharama gani sasa makala hii inapatikana? Makala hii inapatikana kwa gharama gani? Gharama za makala hii ni shilingi 5,000 tu. Kama umefanya online service utalipia shilingi 2,000 tu kupitia M-Pesa namba 0754465961 au kwenda Airtel Money kwa namba 0785060926. Sasa je, nifanye nini pale ambapo nimekuwa nimeisoma hii makala na sijaielewa? Kama usipoelewa makala hii utaelekezwa kwa njia ya video au kwa mtindo wa sauti. Pia tunapokea mialiko mbalimbali ya kuitembelea shule mbalimbali ili watu hasa wanafunzi waweze kuelewa. Na kwa msaada zaidi pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0754465961 au 0785060926. Pia unaweza kutembelea baadhi ya mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, YouTube, Instagram na TikTok kwa kutafuta jina Joakim Work Production. Asante sana na karibu sana hapa Joakim Work Production.